Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku nyingine mzuri. Napenda kumshukuru Mungu kwa neema yake na uwezo wake na nguvu zake ambazo amenipa. Unaponiona, unaponisikiliza, sio kwa uwezo wangu wala si kwa nguvu zangu, bali ni kwa neema ya Bwana. Ndio maana namshukuru Mungu, ni kwa uwezo wake na kwa nguvu zake, sio akili zangu wala sio kwa nguvu zangu. Mimi najua mwenyewe mahali Mungu amenitoa. Ndio maana nampenda kumshukuru sana, maana ni kwa neema yake na kwa uwezo wake na nguvu zake. Ndio maana napenda kumshukuru sana Mungu katika matendo yake. Ndio maana nasimama kutoa kila ujumbe ambacho Mungu ananipa, kwa sababu yeye ndiye aliyeniumba na ni yeye ndio anayenituma. Kila maada mtwapo leo napokea ujumbe zake anaponipa niweze kutoa. Napenda kuwashukuru wale wote ambao mmekuwa mkinifuatilia. Napenda kushukuru baba yangu akiwa Askofu Akemis. Napenda kushukuru pia askofu wangu mkuu Bishop Dr. Daza na Ule Maboya. Napenda kushukuru pia mtumishi wa Mungu ambao niko naye kihuduma, mtumishi Lazaro Wit. Wote nasema mbarikiwe. Napenda kuwashukuru wale wote ambao mmekuwa mkinifuatilia, mlioko nchi mbalimbali, mlioko Kenya, Zambia, mlioko Uarabuni, mlioko Botswana, mlioko Amerika, mlioko Italia na nchi zingine mbalimbali. Nasema wote mbarikiwe. Unaposikia napowataja hao nchi, ni watu ambao wanakuwa wakinipigia simu, ndio maana nataja hao. Najua dunia yote wanafuatilia, dunia wote wanafuatilia hizi ujumbe na wanaona. Nasema wote mbarikiwe, mlioko Tanzania, mlioko Afrika Mashariki, mlioko bara la Afrika lote, mlioko dunia mzima wote, nasema wote mbarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi siku ya leo acha niingie katika ujumbe wa leo ambayo Mungu amenipa. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2021. Wakati nikiwa najiandaa kuenda ibadani, ilikuwa ni siku ya Jumapili, najiandaa kuingia kanisani. Wakati najiandaa nikasikia sauti, nikaletewa naibu rais wa Kenya William Ruto. Mungu aliponiletea kaniambia, namuonya rais wa Kenya William Ruto kwa kosa ambalo amefanya. Hilo kosa Mungu alikuwa anaposema kwamba anamuonya, anasema namuonya Ruto kwa sababu ametoa rushwa. Alikuwa anataka amuonge Mungu. Sasa ajui kwamba Mungu haongwi na Mungu sio mla rushwa. Kivipi? Ametoka, ameisha zima makanisa yote ya Mungu, ameifamia kwa kutoa rushwa. Sasa Mungu hakupendezwa na hilo. Hakupendezwa na hilo kabisa, hakupendezwa na hilo. Na ndio maana Mungu alikaa na kasirika sana wakati anaponipa hiyo ujumbe. Nilikuwa nasikia sana machozi na niambia, toa ujumbe huu ya onyo kutoka kwangu kwa naibu wa rais William Ruto wa Kenya, kwamba mimi siongwi, mimi Mungu nasimama katika haki, huwezi kunionga mimi, na sitaki rushwa, wala sihitaji rushwa yoyote, sihitaji kuongwa na mtu yoyote. Sasa wewe umetoa rushwa, umewazima hata watumishi wa Mungu, umewatoa katika line, umewatoa katika kusudi la Mungu, ukawapeleka kwenye siasa. Umewaharibu wengi sana, umewaharibu wengi sana, kwa sababu umewaharibu watumishi wengi, umeharibu viongozi wengi wa kiroho. Kwa sababu umetoa rushwa, unafikiri Mungu anapokea rushwa. Sasa Mungu anakuonya siku ya leo, anakuonya siku ya leo, usikie ujumbe huu, ujirekebishe, ujirekebishe. Na usipotubu Mungu hatakuacha. Inabidi utubie hiyo dhambi ambayo umefanya. Inabidi utubie hiyo dhambi ambayo umefanya, maana umehalifu hadi hekalu la Mungu, umeharibu hata watumishi wa Mungu kabisa, umeharibu kabisa. Hebu acha nisome kitabu kile cha Samuel ya kwanza, Samuel wa kwanza 15, nitaanzia mistari ile wa 22 nasema, naye Samuel akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhahabu na dhabihu, sorry, sawa sawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwa nini? Kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, Bwana naye umemkataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Hapa Biblia inapozungumzia hapa, alikuwa ni nabii wa Mungu Samuel, alikuwa alimpelekea Sauli ujumbe huu. Maana Sauli alijaribu naye kutafuta namna ya kutaka kumuonga Mungu, lakini hajui kwamba Mungu haongwi. Alipotumwa kwa Amaleki, alienda alichagua vitu vinono vinono ati amletee Mungu, alete aje aitoe sadaka, lakini hajui kwamba Mungu haongwi. Ndio maana hapa Samuel anamwambia, je, Bwana usipenda sadaka za kuteketezwa, usipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu, sawa sawa na kutii sauti ya Bwana. Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, kutii ni bora kuliko dhabihu, kuliko dhabihu. Lakini mstari hii wa 23 nasema, kwa nini? Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri wa vinyago. Yaani ile ulipoenda kuitoa ile rushwa, yani umeiloga kanisa la Mungu, umeiloga kanisa la Mungu. Na Mungu anakuonya siku ya leo, jirekebishe. Usipojirekebisha, Mungu atakukataa usiwe tena kabisa kiongozi katika hiyo nchi ya Kenya. Usipojirekebisha, unasikia leo hii ujumbe huu, jirekebishe. Mungu anakuonya na amekukataa kwa sababu umeiloga kanisa la Mungu. Unapoenda kutoa rushwa, hizo rushwa, Mungu anakuonya kwa sababu umeloga kanisa la Mungu. Mwenye sikio nasikie neno hili ambalo Mungu aiambia naibu rais wa Kenya William Ruto, katika jina la Yesu Kristo, amen.